Baba, nimelinena neno lako mbele ya watu wako.
Father, I have spoken your word before your people.
Nashukuru kwa nafasi ulionipa mbele yao.
Thank you for the chance that you have given me before them.
Umenena juu ya laana ya vizazi na laana ya maadui Mungu.
I spoke about generational curse and the curse of the enemies.
Umenisaidia kadri ya neema yako ulioniwekea ndani yangu.
You have helped me according to the will that you have, the grace that you have given me.
Kuna vizazi vingi vimepita ambavyo vimekoseshwa na laana hiyo ikapata nafasi juu yao.
There's so many generations that have passed, and the curse has got an opportunity for them.
Baba, natubu kwa wale wazazi ambao waliotendewa mabaya
Father, I repent for the parents that they were cursed
na yale ambao wao walitenda kwa kujua kutokujua,
and the things that they have done knowingly or unknowingly.
na mlango wa laana ukapata nafasi kwenye familia zao, na hata kama sasa na wao watu wao ni wazima na wana familia zao.
And the door of curse had an opportunity, even though now they have grown-ups and they have their own families.
Naomba warehemu
I ask you to have mercy on them.
na watakasa fahamu zao Mungu,
I purify their mindset and their understanding, Lord.
na komboa na majina yao ambao adui aliyashika kuzimu
I redeem their names that the devil has caught them in hell,
kama sehemu ya uhalali wa kile ambacho waliwakosesha kwenye laana ya familia zao.
as legality that they have as a curse in their families.
Nakomboa majina yao ili wawe salama.
I redeem their names so they can be safe.
Na mahali popote ambapo mlango huu ulipatikana, Mungu, ninatubu kwa ajili yao.
And anywhere that the door was open, I repent on their behalf.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Asante Bwana kwa kunisikia.
Thank you, Lord, for hearing me.
Umeleta watu wako kutoka karibu na mbali.
You brought your people from near and far.
Na baada ya kuwafundisha haya, kila mtu amejua familia yake alikotoka.
After you have taught them, now they know where they are coming from.
Lakini kumbuka, wanakupenda Mungu.
Remember that they love you, Lord.
Umewaokoa kwa damu yako wengi wao.
You have saved them by your blood, Lord Jesus.
Lakini angalia, bado wana mateso.
But see, they're still suffering.
Yamkini kuna mlango wote wa laana katika familia zao.
Maybe there was an open door in their families,
Na laana ni roho inayozuia hatima yao isifike.
and the curse is hindering their destination.
Nimetubu mbele zako Mungu kwa ajili yao.
I repent on their behalf.
Ninakusihi sasa,
I ask you now,
wanaostahili kufunguliwa wafunguliwe Bwana.
the ones that are worthy to be delivered, deliver them, Lord.
Wafungue Baba, ili fahamu zao zipate kufunguka na kutambua. Wakishatambua ndipo Mungu utaingilia kati katika familia zao.
Deliver them so they can understand, and once they understand, you will intervene in their families.
Wengine wamelaaniwa, vizazi vyao, vichwa vyao vimeharibika, elimu zao zimeharibika, kazi zao zimeharibika.
Others have been cursed, their minds have been ruined, their families and their work have been ruined as well.
Wengine wamelaaniwa na maadui zao, maajenti. Matokeo yake Bwana, wengine wamepoteza maisha, wengine fahamu zao zimeruka, wengine wana mateso.
Others have been cursed by their enemies. They're going through hardship. They're going through so many things and persecutions.
Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu,
I ask you, God of Abraham,
wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye na uwezo juu ya roho ya mwanadamu na maisha ya mwanadamu,
creator of heaven and earth, you have power on the life of the human beings.
jioni ya leo ikawe ni jioni yako kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako
Let this evening be yours so you can serve your children.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God, every curse
Kila laana ambayo ilipata halali,
that has legality,
hiyo roho ya kulogwa,
that spirit of bewitched, the spirit of bewitchment
roho ya kulogwa ambayo amesababisha laana katika maisha yako.
that was caused curse in your lives.
Maana aliyefungwa na laana hawezi kujifungua isipokuwa yule aliyompa mamlaka ya kufungua Bwana.
Because the one who is cursed will not be able to unbound himself except the one that you have given authority to abound.
Kila aliyefungwa na laana ya maneno magumu,
Everyone that is bound with the pronounced evil words,
kila aliyefungwa na laana ya maajenti,
everyone that is cursed by the curse of the agents,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai,
the authority of the name of the Lord Jesus Christ, the living God.
ndio maana ukawaleta ili upate kuwafungua Bwana.
That's why you brought them here, so you can deliver them, Lord.
Nami naiamuru hiyo laana,
Now I command you, curse,
maana sana wakati ndio huu
because the time is here
ambao Mungu amekusudia kuwakomboa watoto wako
that God, you want to deliver your children.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, that deadly curse,
Laana ya mauti, nasema na laana ya mauti kwenye boma lenu,
I speak to deadly curse,
laana ya mauti ambayo inasababishwa na magonjwa kwenye boma lenu,
deadly curse that is caused by sickness in your homes.
nasema na laana ya mauti ambayo iko kwenye
Speak about the deadly curse that is in your home.
Laana ya kuonewa,
The oppressed curse, the curse of oppression, the curse of not getting what is rightly yours,
laana ya kunyimwa haki zenu, laana ya kuteswa.
curse of persecution.
Nasema juu ya laana
I speak about curses
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
with the authority of the name of the Lord Jesus Christ, the living God.
Shetani uliosababisha kushika uzao huu, kushika familia hii, na kuamuru sasa, achilia watu hawa.
Devil, that you have caused to bound this family, to bound these children, I command you now to release these families.
Kuna watu wengine wanatumiwa na shetani, hata hawakupenda watumiwa na shetani, wanajikuta ulimwengu wao wa roho wamekamatwa. Hata wakijaribu kukataa wanaambiwa tulisha kukamata. Bwana ananiambia wafungue watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe waliokamatwa na majini, uliokamatwa na maajenti, uliokamatwa na wachawi, uliokamatwa na waganga, ninakuamuru wachilia mtu huyu na hilo jini, jini makata, jini maimuna, ondoka juu yao.
There's so many people that are used by demons and they do not want to be used by demons, but you can see that you're used by demons because of the things that you're doing. By the authority of the Lord Jesus Christ, I command you, devil, I command you to release these people.
Get out!
Get out of them right now.
Mauti.
Death.
Ninaona msalaba kila wakati, familia yenu inakufa, ukoo wenu unakufa. Unazika leo, kesho mtaenda huku, kesho mnaenda huku, kesho mnaenda. Bwana ananiambia kwa sababu baba zako kuna mtu aliuaga mtu miaka hiyo ya zamani. Bwana ananiambia komesha hiyo mauti.
I see a cross because in your family you're burying this one today. In a few weeks you're burying another one. God is telling me in your family there's one who has killed someone. So God is telling me to seize that death.
Bwana anakomesha hiyo mauti.
Seize that death.
Ewe mauti kwenye hilo boma.
That death in that family, in that home.
Ninaona misalaba ya watu waliozikwa, anawekwa msalaba, naona msalaba, lakini unakuta huyu ni wa ukoo huu, huyu ni wa karibu, hii ni jamii hii, na hiyo roho imewekwa alama kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya mababu. Ewe roho ya mauti,
The spirit of death, I see crosses. There is a lot of graves I see. And I see crosses because people have been brought.
yes,
There's this name and this other name.
Bwana anakukemea wa mauti kwenye hiyo familia.
God is rebuking the spirit of death in this family.
Bwana anakupinga wa roho ya mauti kwenye hiyo familia.
God is against you, the spirit of death in this family.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Kadri ninavyoomba naona hiyo misalaba inaanza kufutika, inaanza kufutika. Bwana ananiambia angalia, angalia watoto wangu walioachiliwa laana ya kifo. Watu wamekufa wasio na hatia kwa sababu wengine wamelogwa tu kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya mashamba. Ewe laana ya mauti.
I see those crosses disappearing, and God is telling me, look at my children, I'm intervening on the spirit of death, that the people were suffering and they're dying, but God has intervened.
Jesus.
Yesu,
Na kutenga na hiyo mauti.
I separate you from the death.
Hakuna kifo tena kwenye hiyo familia.
There is no death in that family again.
Yatosha.
It's enough.
Yatosha.
It's enough.
Majini achilia watu fahamu zao.
Demons, release the people's mindsets.
Majini mliotumwa na waamuru geuka, ondoka juu ya watu hawa.
The demons that you send, I command you, turn back and leave.
Nafunga mlango wa kuzimu juu ya familia hii.
I close the door from hell over this family.
Achilia familia hii.
Release these families.
Achilia mgongo wa huyu mtu.
Release the back of this person.
Jesus.
Yesu.
Kama unaweza kuomba, omba ndugu yangu.
If you can pray, pray.
Jitenga na hiyo laana.
Separate yourself from this curse.
Jitenga na uzao wako na hiyo laana wewe.
Disconnect your family from these curses.
Laana ya kuachika kwenye ndoa.
The curse of being separated in your marriage.
Laana ya kuachika kwenye ndoa.
The curse of divorce in your marriage.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila silaha iliyotumiwa na maadui kuwaloga,
Every weapon that was sent by the enemy to bewitch you.
kila silaha iliyotumiwa na maajenti kuwaloga,
Every weapon that was sent by the agents to curse you, to bewitch you.
ninaharibu hizo silaha,
I destroy those weapons.
ninaharibu hayo majini, ninaharibu hiyo kifo kwa jina la Yesu.
I destroy those demons. I destroy the death. In Jesus' name.
Jitenge na hiyo laana ya kuonewa.
Disconnect with that curse of being oppressed.
Kuna baadhi ya watu wamelishwa vitu vya kufisha kwenye matumbo. Kama tumbo yako ina shida muda mrefu, shika na tumbo lako. Wakati tunapoomba, Bwana anambia kemea na hii laana waliolishwa.
Some people, they were fed unclean foods. If you're suffering on your stomach, God is instructing the man of God to rebuke that spirit because you ate unclean food.
Ninaona roho ambayo imegeuka kuwa nyoka kwenye tumbo lako.
I see a spirit that has turned to become a snake in your stomach.
Inazunguka kwenye tumbo lako.
It turns in your stomach.
Ewe nyoka, wewe nyoka wa kiroho uliokaa kwenye tumbo, yes,
You snake, you serpent, the spiritual, that you're sitting in this people's stomach.
toweka, achilia binti huyo,
Disappear and leave this girl.
toweka, achilia huyo mtu.
Disappear and leave this man.
Wewe nyoka, kwa jina la Yesu, ulioshika uzao wa watu hao,
You serpent, in Jesus' name, that you have bound this generation, this offspring.
Bwana anakukemea.
God is rebuking you.
Upanga wa Mungu uko juu yako, upanga wa Roho Mtakatifu uko juu yako,
The sword of God is upon you. The sword of the Holy Spirit is upon you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kemea roho ya kulogwa,
Rebuke the spirit of bewitchment.
kemea roho ya kulogwa
Rebuke the spirit of bewitchment.
na kutakasa na kufungua fahamu wako katika jina la Yesu.
I cleanse you and open your mindset in Jesus' name.
Na kutakasa na kufungua fahamu wako, shika ufahamu wako.
I purify and
Na kutakasa na kukufungua fahamu wako katika jina la Yesu.
open your mindset in Jesus' name.
Watu wengi wamepitishiwa magonjwa,
There's a lot of people that their sickness are upon them.
yamepitia kwenye fahamu zao,
They came through your mindsets.
baada ya kuachiliwa kitu ambacho kila wakati kilikuwa kinazunguka kwenye ufahamu wako, kwenye kumbukumbu yako,
Something was sent, it goes around your memory, it goes around your mindset.
na kutakasa ufahamu wako
I purify your mindset.
na ile njia ya maadui waliopitia ya kiroho kushika ufahamu wako kisha kuachilia magonjwa na kutenga na hiyo roho
And the way that the witch doctors and the agents have used to capture your mindset and your understanding and confuse you, I rebuke you and I separate you from that spirit.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna wale watu ni wagonjwa,
The people that are sick.
kuna watu ni wagonjwa,
The people that are sick.
wengine ni wagonjwa wa miaka mingi, muda mrefu,
And some of them are sick for a long time.
wengine wana mateso sugu,
Others people have chronic sufferings.
umeyashughulikia kama yanaisha kesho kama kesho, lakini yanaenda mwaka baada ya mwaka.
You've been dealing with them as if it's going to end tomorrow, but it's going year after year.
Enyi nguvu ya magonjwa,
You spirit of sickness.
mahali popote unaponisikiliza, kama ni mgonjwa, hata ukiwa kitandani, hata ukiwa na picha ya ndugu yako, hata ukiwa na nguo ya ndugu yako, hata ukiwa hapa, shika mahali unapouma, ama shika kifua chako kama ni ndugu yako, kama ni wewe mwenyewe shika mahali panapouma, kama ni mwili wote shika kichwa chako.
Anywhere that you are listening, including the viewers all over the world, if you have a picture, if you have a cloth, hold it, and whatever that is paining you or hurting you, touch it.
Bwana alimwambia Musa
The Lord told Moses,
katika kitabu cha Kutoka 15 na mstari wa 16, akamwambia mimi ni Mungu nikuponyaye.
the book of Exodus chapter 15 verse 16, I am the Lord who heals you.
Tazama watu wako Mungu wenye mateso kwenye miili yao, kwenye viungo vyao.
Look at your people, God. They are suffering in their bodies, in their body parts.
Ninakusihi Mungu katika jina la Yesu Kristo, jidhihirishe kwa watu wako,
I ask you, God, in the name of Jesus Christ, reveal to your people, reveal yourself to your people.
waponye kwa ajili ya utukufu wako, maana wewe ndiye Mungu ponyaye.
Heal them for your glory. Because you are God that heals.
Katika jina la Yesu, mateso ya miaka mingi,
In Jesus Christ's name. Chronic suffering, suffering for a long time.
mateso ya miaka mingi,
Suffering for the long time.
na kukemea roho ya mateso, na kukemea roho ya magonjwa.
I rebuke the spirit of suffering and persecution. I rebuke the spirit of sickness.
Achilia viungo hivi, roho ya ulemavu,
Release the body parts. The spirit of disability.
roho ya kutokwa damu, roho ya kutokwa damu kwa jina la Yesu, roho ya kuishiwa damu.
The spirit of bleeding. The spirit of bleeding. In Jesus' name. The spirit of losing blood.
Wewe jini unayekunywa damu
You demon that drinks blood
kwenye mwili wa mtu huyu, kwenye kizazi cha mtu huyu, kwa jina la Yesu, na kukemea mauti, na kukemea ulemavu, achilia mwili huu katika jina la Yesu.
in this body, into this people's generation. In Jesus' name. I rebuke the spirit of death. I rebuke the spirit of disability. Release this body. In Jesus' name.
Naamuru kiungo chako,
I command your body part.
ninaamuru hivyo viungo vilivyokosa nguvu,
I command the body parts that do not have strength.
kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua kutoka sasa.
In Jesus Christ's name, I release you from this moment.
Hayo mateso yaondoke kwako
This suffering leave from you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kansa, wewe saratani unaenea kwenye mwili wa mtu huyu,
Cancer. You cancer that you're spreading this person's body, I stop you from this moment.
na kustopisha kutoka sasa. Achilia mtu huyu.
Release this person.
Teka roho ya kansa, teka roho ya kansa kwa jina la Yesu.
Disappear, spirit of cancer. Disappear, spirit of cancer. In Jesus' name.
Nafungua na mwili wako wote.
I release your whole body.
Mateso ya kutokuona,
The suffering of blindness.
mateso ya kwenye macho yako,
The spirit of the suffering in your eyes and in your ears and in your muscles,
masikio yako na mishipa yako ya mwili, kwenye figo zako,
in your kidneys.
naamuru uzima kutoka sasa
I command healing right now.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Roho ya kisukari,
The spirit of diabetes,
roho ya kisukari, pressure,
diabetic spirit, high blood pressure, in Jesus' name,
kwa jina la Yesu toweka kwenye miili hii.
disappear from these bodies.
Achilia miili ya watu hawa, achilia damu zao, achilia mifupa yao.
Release their bodies. Release their blood. Release their bonds.
Ewe mfupa unge kutoka sasa,
You bond, connect yourself right now.
mfupa wa shingo unge
The bone on your neck, connect yourself in Jesus' name.
kwa jina la Yesu. Baba, asante, maana unaondoa pressure
Father, thank you. Because you're taking away high blood pressure.
na mwili unatiwa nguvu
And your body is strengthened.
katika jina la Mungu Baba
In the name of the Father, God, and the Son, and the Holy Spirit.
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante kwa uponyaji Bwana, asante kwa kufungua watu wako.
Thank you for your healing, Father. Thank you for setting them free.
Pokea utukufu na heshima Baba, maana utashuhudiwa na utatangazwa.
Receive glory and honor, Lord. Because they will testify and
Asante kwa viwango unavyoinua watu wako na kuwatoa kwenye laana.
thank you for the level that you're taking your people and taking them away from the curses.
Kutoka sasa laana ya maadui na laana ya vizazi unaifuta kwa jina la Yesu.
From this moment, the generational curses and the curse from enemies, you are canceling it from this moment.
Amen.
Amen.
Ninaona watu wazima wa baba, watu wazima sasa, wengine tunaweza kusema ni wazee
I see grown-up people, so I can say some of them are old,
ambao wamepita kwenye ujana wao mambo magumu, wakapitia mauti lakini wakashinda.
that they've been through long suffering in their youth, but they're victorious.
Napoimba naona Mungu anaambia hawa nataka niwaongezee miaka, maana wameniamini mimi Mungu.
When we were singing, God is telling me, I want to add more years because they love me.
Maana miaka ya ndugu zao imekatishwa na mauti kwa sababu ya laana.
Because the lives of their family members, they were cut short because of curses.
Na kwenu kumetokea faraka, hamuelewani, kila mtu na namna yake na watoto wake na familia yake na watu wake.
And in your homes, it happens, there was a lot of discord and conflict and division. Everyone with their families. There's no unity.
Hakuna mtu anaweza kuwakusanya.
No one can gather you.
Ukijaribu kwanza ndio vita vinaanza kwako.
When you try, that's when the battle starts.
Ninaona unahuishi, ongezea miaka ya kuishi,
God has increased years to live.
miaka ya amani, miaka ya furaha.
Years of peace, years of joy.
Maana kwenu walikuwa wafiki wazee wa miaka 70.
Because in your family, they were not reaching 70 years old.
Anataka kuanzia sasa waliofika kwenye ibada hii ambapo Mungu anaongea na roho yako, usikate tamaa tena, maana anakuinua na wale watoto wako atawakusanya.
And I'm telling you, everyone who has come to this service today, do not give up, do not be disappointed, because God will gather even your children.
Na kuna watu umewalea, umewalea, umewalea. Kuna watu umewalea.
There are some people that you have looked after.
Hata kama uzao wako hauoni, lakini kuna watu umewalea.
Even if your offspring will not see it, but the people that you have looked after.
Na unaona sasa mimi naenda kwenda kama vile Abraham sema, sasa Mungu mimi nimezeeka, nitakwenda zangu na baba zangu, manake nitakufa, sina hata uzao. Utafanya nini Mungu? Mungu anaambia kuna watu wamewalea, wamewekeza, nimekumbuka hizo baraka zao, nitawainua hao watu, watakuja kama watoto wao, watakuwa furaha na faraja kuliko wale watoto wao.
God is giving an example of Abraham, and he was getting old and he did not have any children. God is telling the man of God, the people that you have looked after and raised, and now they're well, they're living a very prosperous life. God is turning them around to come and support you.
Yanapoenda kutokea hayo, usije ukasema wanakuja kufanya nini, wananipima nini. Mungu anaambia ni mimi Mungu nawaleta na watajitisha kwako, watakulea kuliko ulivyowahi kufikiri.
When they start coming, do not ask yourself, what is this? What are they trying to do? God is telling me they will humble themselves to you and they will look after you like you've never think before.
Na kuna watu wengine ambao walikuwa sasa wamekuwa wazee na wamekuwa watu wazima. Bwana ananiambia kuna matumaini ulikuwa unategemea mlango fulani na ule mlango haujafunguka. Ule mlango haujafunguka. Umesubiri muda mrefu na saa nyingine umetumainishiwa na watu fulani. Bwana ananiambia waachilie wale watu, Mungu anataka kukufungulia mlango mpya kwa ajili ya maisha yako.
There are people that they are old now and they were hoping for a door to open for a long time and that door has not opened. God is telling me, do not look at those people. God is going to open a new door for you.
Moyo wako usiinuke.
Let your heart not be raised.
Moyo wako usipate uchungu.
Let your heart not be bitter.
Nataka kukufungulia mlango mwingine wa baraka ambao kila mtu atakuja kujua ni mimi ninakufungulia huo mlango, ili kuishi kwako jua umenitegemea mimi.
I want to open a door of blessing that everyone will know that I, God, is the one who opened the door for you.
Maana ukiendelea kupata uchungu kwa sababu ya wale waliokuahidi, unaendelea kupata uchungu, utawafunga na wale watu na wewe hutafanikiwa. Bwana anaambia waachilie hawa watu, maana nina mpango mpya, ninafanya mlango upya, maana nimeuona moyo wako, nimekuongezea na miaka ya kuishi, nafanya na mlango mwingine.
Do not receive bitterness in your heart, because if you sit and start complaining, you will bind those other people as well.
Jesus.
God is making a way for you. God is opening a new door for you to bless you, and everyone will know that.
Na ninajua wazee wengine waliosimama kwa uaminifu kwa ajili ya madhabahu, Mungu amewaleta mahali hapa, wanasema huyu mtu amesaidia watoto wetu, huyu mtu ni mtumishi, amesaidia watoto. Mungu anaambia nasikia, ninasikia wanachonena, nasikia, nitawastawisha watoto wao mbele ya macho yao na nitawaongezea miaka ya kuishi ili waone matunda ya watoto wao.
God is telling me there's some old people that they're seeking, then they're looking for these people.
Karabashika.
God is telling me that He has increased years for you. He's going to bless you and He's going to give prosperity to these children, and they will look after you. You will see with your own eyes because He added years to live here on earth.
Watoto wako wanaenda kuinuliwa kwa sababu umeamini madhabahu. Wanaenda kuinuliwa watoto wako. Mungu anakupa miaka mitimilifu uone baraka za watoto wako, maana Mungu amekusudia kuwainua watoto wako.
God is elevating your children. God is elevating your children. God is going to prosper your children, and God has added more years for you to see because you have been very faithful to the altar. God has seen your heart.
Baba, asante.
Father, thank you.